Hello, hello, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakika umeendelea kuwa mtu mwema sana kwa kuendelea kufuatilia programs nyingi ambazo tunazitupia kwenye YouTube channel yetu ya kanisa la UCC Ubungo Christian Center. Hakika wewe ni wa baraka sana. Leo tarehe 26 mwezi wa 12, siku ya Boxing Day. Christmas tulikuwa nayo jana, leo ni Boxing Day. Tunamshukuru Mungu, hakika ameendelea kuwa mwema sana kwenye maisha yetu. Tumekuwa na event moja kubwa sana ya kusifu na kuabudu inaitwa Omega Praise na imeenda vizuri sana, tunamshukuru Mungu, imekwenda vizuri na everything went well. Lakini tumebarikiwa sana pia na wahudumu ambao wamehudumu kina Joshua Mlelwa, kina pardon, who Mwahangila, yes. Lakini pia tumekuwa na kundi la Essence of Worship chini ya GWAMAKA Mwakalinga, and by the grace of God we have him here. Tunaye ametubariki sana leo. GWAMAKA, karibu sana na Mungu akubariki.
Nashukuru.
Kuna community ya waamini wengi wanakufuatilia huko.
Okay.
Natamani kusikia angalau GWAMAKA, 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 sauti yake ikoje na vitu vingine kama hivyo.
Yes, Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaonitazama kutokea engo yoyote, kama alivyonitambulisha Erasto, ninaitwa GWAMAKA Mwakalinga, ni mtumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Natumika Mungu pamoja na Essence of Worship nikiwa kama founder wa ministry hiyo, sio kanisa ila ni huduma ya, lakini pia ninatumika na kanisa la TG, nipo City Harvest, yes, Barishi.
Yeah. Ndio. Yeah, yes. City Harvest, yes. Wow.
Kanisa liko chini ya mchungaji Architect Yared Dondo, niko pale, lakini pia ni mume wa mke mmoja, mwanamke ya anaitwa Nuru, yes, na watoto wawili, ni baba wa watoto wawili, yes kabisa, yeah.
Yes. Dondo. Yeah. Yes. I love that. Wow. Hongera sana. Wow. Hongera sana.
Nadhani huyo ndo GWAMAKA, ila ni engineer pia, yeah.
Yes. Aliyeamua kuendelea na uinjinia katika eneo fulani la Kikristo.
Aliyeamua yes, katika eneo fulani ya kabisa.
Hongera sana. Hakika brother, umekuwa ni wa baraka sana kwetu na umekuwa ni wa baraka sana kwenye generation hii.
Nashukuru sana,
Kwenye kizazi hiki tukiangalia watu wanaogusa maisha ya watu.
nashukuru sana.
Actually kwa neema ya Mungu tunatazama Essence of Worship ni kundi ambalo limekaa na kutulia sana. Tunaweza tukasema ni kundi la mfano, ni familia ya mfano ya kuigwa kwa Tanzania. Imekuwa ni tofauti sana kwa kweli. Mungu akubariki sana.
Nashukuru, nami namtukuza Mungu kabisa, namtukuza Mungu.
Wow, hongera sana.
Amen, amen.
Nadhani interview ya kwanza na mimi sasa tangu upate mtoto wa pili. Ukiachana na Fei ambaye namfahamu.
Yes, kabisa ya.
Yes. Hii imekuwa ni nani anaitwa?
Anaitwa Divine.
Divine. Wow, hongera sana bro.
Yes.
Hongera sana. Tunamshukuru Mungu na kumtukuza kwa ajili yako. Kwa ufupi, huduma ya leo imeendaje?
Amina, glory to God. Ndio. Kwangu mimi kwanza ni ushuhuda
Yes.
na ni neema ya ajabu kupata nafasi kama hii kuja kufunga mwaka. Imekuwa ni Omega Praise.
Yes.
Tumekuwa na wakati mzuri wa kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu, lakini pia tumekuwa na wakati mzuri wa kuomba.
Yes.
Ibada ilihitimie, tumetoa sadaka, tumemsifu, tumemsogelea patakatifu patakatifu, tukapata kuingia.
Yes. Yes.
Wanasema njooni tumsifu, tunamsifu pale baradhani pale tunasifu. Inatupa neema ya kupasogelea patakatifu patakatifu. The more we give our praise to God, anakuwa anajidhihirika katikati yetu, na hapo anadhihirika inakuwa ni personal.
Yes. Yes. Yes.
Kama umeona mwishoni nilikuwa najaribu kuona kufanya kitu kimoja kinaitwa mimi na Mungu, sio mimi na audience.
Yeah, personal encounter. Yeah. Yes.
Audience yangu ya kwanza nikiwa na lead ibada ni Mungu.
Wow.
Kwa hiyo waga ninatamani nikumbuke hicho kila ninapofanya kuongoza. So ibada ya leo imekuwa ni neema.
Yes.
Tumemwona Mungu.
Yeah.
Tukisema tumemwona Mungu hatusemi tumemwona Mungu kama watu wanavyosemaga.
Kama group. Yeah.
Nimemwona Mungu mimi.
Yes.
Kwa hiyo imekuwa ni neema kuja kumaliza mwaka pamoja na kanisa la TAG, vijana hawa wa section ya Magomeni, kuja kumaliza nao imekuwa ni neema kabisa.
Magomeni, yes. Wow.
Yeah, kwa hiyo shortly Mungu tumemuona. Yeah.
Tumemuona hakika. Imekuwa ni ibada ya tofauti sana.
Ndio.
Wewe uliyekuwa ukiendelea kufuatilia kwenye YouTube channel yetu, lakini pia event ipo.
Yes.
Kama umepitwa na hilo unaweza kaendelea kufuatilia huko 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 ambako upo. Event imeenda vizuri sana.
Yes.
Brother, Mungu akubariki sana. Imekuwa ni ibada njema ya baraka sana kwetu.
Amen, amen. Glory to God.
Kwa ujumla sasa, Essence of Worship na GWAMAKA, tumeona vitu vingi vikitendeka sana 2022.
Yes.
Tumeona trip kama sio tatu basi ni, kama sio mbili basi ni tatu za Nairobi, But we have seen you guys doing greater things kwenye mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Imekuwa ni experience bora sana kwa kweli. Unaweza ukaizungumzia chochote?
Shortly naweza nikasema tu we planned, lakini Mungu tulianza kuplani, tulikuwa na Mungu kabla hatujaanza kuplan, na ni yeye amesaidia akafanyika.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tulimsikia akitusemesha yatupasa kufanya kitu fulani nje ya nchi kama timu, na tukafanya.
Sawa sawa.
Tukafanya, ametusaidia. Nikisema nizungumzie ni exposure tumepata.
Okay.
Imekuwa ni mwaka ambao tumepata exposure kwenye huduma. Tumeona tukitoka level fulani kwenda level nyingine kupitia hizo huduma.
Kwenda level nyingine, yes.
Tumeenda zaidi ya mara 3 Nairobi. Mimi nimeenda mara nyingi.
Okay.
Lakini unajua ni leo nilikuwa nawaambia pia timu ni kwamba Mungu ametuamini. Na unapoaminiwa mshukuru tu Mungu.
Yes.
Sio kwamba unastahili kuliko wengine.
Yeah.
No, naweza nikasema tu hizo huduma nikizizungumzia tumepata kufunguka akili zetu, mawazo yetu, namna wenzetu wanavyomtumikia Mungu.
Yes.
Yes, hicho ndicho naweza nikasema. Lakini pia tumeona watu wakihudumiwa.
Okay, yeah, that's very important.
Erasto, number one thing, watu wakiokoka, that's a good thing.
Yeah.
Lakini watu wakipona, watu miujiza inatendeka. That's number two. Multitude wanakuwa wanamuinua Mungu, watu wanamwabudu Mungu. Ni kitu cha kizuri.
Wow.
Yeah.
Hongera sana bro.
Nashukuru sana.
Mwaka 2022 ukiachana sasa na Essence of Worship, you personally tumeona Mungu akikuinua sana bro. I believe nikikupa chance ya kuzungumza right now, unaweza ukaanza kuongea kuanzia sasa hivi mpaka kesho na kesho kutwa.
Yeah.
Kwa ufupi tu, how do you summarize 2022 in your life?
Bado nayasogeza kwa Mungu.
Okay.
Sitamani nikasema kwa public whatever that, lakini niseme tu ni mwaka we are coming from glory to another glory.
Wow.
So it's not an assumption. It's an assurance that God is taking us to another glory.
Wow.
Mungu anatuchukua kwenye utukufu mwingine na viwango vingine.
Yes.
It's not an assumption, narudia. It's an assurance. Neno la Mungu hutuchukua kutoka utukufu hadi utukufu.
Yes.
Namwamini Mungu kwa hilo mwaka ujao.
Okay. Wow.
Lakini pia naamini nitakuwepo katika kusudi la Mungu.
Yes, that's very important.
Hilo ni kitu cha, hicho ni kitu cha muhimu.
That's very important.
Kwa hiyo ukiniuliza nitakuwa wapi, kama nitakuwa nimeshika pesa, nimeshika katika kusudi lake.
Yes.
Kama nitakuwa niko somewhere, kuna kitu nakifanya mwaka 2022, I will keep investing in the kingdom of God.
2023 now we are.
2023, I mean, yeah.
Yes.
Sasa ukiniambia mwaka 2022 pia it is the same, inawezekana nimeenda ahead, lakini what I want to say is my life ni product ya Mungu, kwamba ninamuomba Mungu anionyeshe alafu ninaishi.
Yes.
Kwa hiyo mwaka 2022 kwa kusummarize, nimeona utukufu wa Mungu kwenye maisha yangu.
Wow.
I believe next year too it will be the same.
Wow.
Yeah.
Wow. You have answered.
Ila kama kijana ananitazama, usiache kuplan.
Yes. Yes.
Whatever that I have seen in this year 2022, I wrote it down.
Okay.
Yes.
Havijatokea kwa bahati mbaya.
Havijatokea kwa bahati mbaya.
Bahati mbaya inaweza katokea kwa bahati mbaya,
Vinatokeaga la. Yeah.
lakini jambo ambalo umelipanga huwa halitokei kwa bahati mbaya.
Watoto wa Mungu hawaendi hivyo.
Yes. Yeah.
It is not a coincidence.
Okay. Wow.
Yeah. It has to be because you have the relationship with your God.
Wow. With God, yes.
So ni mtu ambaye mnahusiana naye, mtu unayehusiana naye, vitu hutokea na vikitokea sio coincidence.
Yeah.
It was planned.
It was planned to be so, yes.
Havitokei kama surprise kwako. Yeah.
Wow. Tutazamie live recording tena labda 2023?
Yes. Kabisa, kabisa.
Wow.
Tuombeeni tu. 2023 we'll be having a live recording June.
Live recording, wow. June, tena mpaka months it's already planned.
Tawaambia tarehe. Yeah, na tarehe na wapi inafanyika.
Na tarehe iko tayari.
Na wakina nani watakuwa involved.
Now you can see how serious these people are. Yani vitu ambavyo vinatarajiwa kutokea next year, it's already planned.
Yeah.
Yani 2023 yote tayari, schedule iko tayari.
Yes. Ipo tayari, iko tayari.
Wow, this is so good.
Yeah.
Mungu aendelee kukubariki sana.
Na ndio maana tusubiri kualikwa ili tukamtumikie Mungu.
Yes, you do serve God all the time.
Yaani hata tusipoalikwa tayari the schedule is tight itself.
Wow.
Kwa hiyo tunamwamini Mungu vile alivyo. Kijana, usisubirie mialiko to pour out whatever God has given you.
Nimemaliza hapo.
Wow, that's so powerful. Kuna mtu anatusikiliza sasa hivi hajampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nadhani kuna neno la muhimu sana la kumwambia.
Yote nilikuwa naongea ni bure. Inawezekana ukawa unanisikiza kama kijana na una desire nyingi, labda ukituona sisi unatamani kuwa hivyo, lakini nikwambie bila maisha bila Yesu yote tunayofanya ni ubatili.
It's yes, vanish, vanity actually.
Kabisa. Yaani unapoteza muda.
Ni kukimbiza upepo, yes.
Thamani ya kwetu unaoiona, thamani ya maisha yako ni Yesu ndani yako.
Yes.
Kwa hiyo kijana, kama unaniangalia, kama hujaokoka, uthamani wa maisha yako unaongezwa pale unapomkiri na kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Very important.
Watu wanaweza kukufahamu kama maarufu, lakini bila kuwa na Yesu unapoteza muda.
Maarufu wako ni bure, yeah.
Umaarufu wako unakuwa na uthamani Yesu akiwa namba moja, Yesu akiwa ndani ya maisha yako.
Center of life, yes. This is powerful.
Yes.
This is powerful.
Kwa hiyo Yesu ni number one. Ninakukaribisha, inawezekana wapo wananiangalia. I invite you, tengeneza thamani ya maisha yako leo kwa kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
It's super powerful.
That's full stop.
This is super powerful.
Sio kwa kupakwa mafuta wala chochote. Tengeneza uthamani. Kama uko mahali ulipo, unaweza wewe mwenyewe sogea tu mbele za Mungu. Inawezekana ukakosa mtu wa kukuombea, mwambie tu Bwana, ninakukiri leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuomba kwenye moyo wangu, ingia ndani yangu, yabadili maisha yangu. Ukishamaliza kuomba hiyo sala ya toba, ukiomba toba, unaweza ukaenda kwa mchungaji. Na hili kanisa, kwa sababu umetuona hapa, wako Ubungo hapa, come, njoo muone mchungaji, mwambie mchungaji, kwenye chumba changu nimekiri sala ya toba, lakini pia naomba uniombee.
Yes.
Kabisa.
Yes.
Ni muhimu sana kijana, kama unaniangalia.
Yes. Mpendwa mtazamaji unaendelea kutufuatilia, imekuwa ni baraka sana kuzungumza na mtumishi wa Mungu Gwamaka Mwakalinga. Naamini umepata kitu kutoka kwake siku ya leo, na hicho kitu ndicho Mungu alichokikusudia ukipate siku ya leo. Mungu akubariki sana sana sana. Endelea kufuatilia vipindi tunavyovirusha kwenye YouTube channel yetu ya kanisa la UCC Ubungo Christian Center. Hakika utaendelea kubarikiwa na kubarikiwa zaidi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata kile ambacho tunakitupia kwenye channel yetu. Umebarikiwa sana na Mungu aendelee kukutunza na kubariki. Merry Christmas and Happy New Year 2023 in advance. Mungu akubariki, Mungu akutunze, uendelee kushine in Jesus name, amen. Gwamaka, asante sana. God bless you.